Union.
Mamlaka ya NACADA imeshirikiana na mashirika ya kidini kaunti za Uasin Gishu na Nandi ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na pombe haramu pamoja na dawa za kulevya. Mkutano huo uliandaliwa mjini Eldoret na kuleta pamoja zaidi ya viongozi 100 wa mashirika ili kuwaelimisha kuhusu jukumu lao la kukabiliana na dawa za kulevya. Viongozi wa dini ni kiungo muhimu katika kueneza jumbe za kukabiliana na dawa za kulevya na kusaidia familia zilizoathirika.
Viongozi wa kidini ni nguzo muhimu katika jamii, core pillars of the society. Wana ueneaji mpana, wider reach, na pia wako na moral authority, mamlaka ya kimaadili na influence within the community. Kwa hiyo sisi kama NACADA tukishikamana na kushirikiana nao kwa pamoja tunaweza kupambana na tishio hili la kiusalama ambalo linaangamiza kizazi.
Dawa za kulevya ni adui mkubwa wa taifa, ambayo kwamba lau uwezo wetu sisi wengine, yani kila mmoja na maoni yake, lau uwezo wetu tungeliipiga marufuku dawa ya kulevya kabisa katika taifa letu.
Pia makanisani kwetu tunaomba mkiweza kuja huko, na pia kama kule slums, kama vile kanisa letu tuko slums, tuko nao vijana wengi wanavuta gamu, wengine wanalewa. Anasema asipovuta gamu ama asipolewa haezi fanya biashara, haezi ongea.
Jaji mkuu wa zamani David Maraga ameapa kuzi